Mariam, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Hivi ni Mariam nani?
Naitwa Mariam Yusuf.
Mariam Yusuf.
Yeah.
Okay, hongera sana kwanza kwa kazi nzuri unafanya graphics lakini pia ni photographer. Ukiangalia wadada Tanzania katika sekta hiyo ni wachache sana. Kwako ni binti mdogo na unafanya poa katika nafasi hiyo. Hongera sana.
Asante sana.
Nataka nielewe sasa huu ujuzi ambao uko nao wa kufanya graphics lakini pia kupiga picha, ni kitu ambacho kilikuja kwa kusomea au ni utundu? Tunaelewa wengine ni utundu, wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Kwako ilikuwaje?
Mimi nilisoma ICT. Niliposoma ICT, ndani ya kozi ya ICT kuna kozi ya graphic designing ambayo nilisoma kidogo sana. Kwa baada ya kusoma ilikuwa 2016, ilipofika 2019 wakati nakaribia kumaliza chuo, nikawa najiuliza namaliza chuo mimi leo naenda wapi? Naenda kufanya nini huko mtaani? Kwa baada ya kuona vile na tayari nilikuwa nina ujuzi wa kitu ambacho kidogo nakipenda, nikaona nirudie kusoma kwa sababu nilikuwa nishasahau kipindi kile. Kwa nikaanza kusoma online kwa kuangalia tutorial YouTube. So kuhangaika kwangu YouTube kuendelea kujifunza zaidi na zaidi na kupractice mpaka leo nimeweza kufanya graphic design.
Tuseme kwa asilimia kubwa umejifunza mwenyewe na bidii yako binafsi.
Ndio.
Okay. Nataka nijue kitu kimoja. Ukiangalia wadada katika nafasi hii ya graphics lakini pia photograph ni wa kuhesabu, sio wengi sana. Kwako wewe kama mdada, haijakupa pengine wasiwasi au uoga wa kufanya hii kazi?
Hapana, sijapata uoga kwenye kufanya. Ujue kitu ukikipenda utakifanya vizuri, haijalishi utakutana na changamoto gani. Changamoto zipo kila sehemu. Kwa mimi kwangu naichukulia kawaida, na wanawake watakuwa wengi tu kwenye hii career.
Okay. Mapenzi ya kupenda graphics na kupiga picha yalikujaje? Kuna mtu pengine alikuwa anafanya kwenye familia, kaka yako, dada yako, au ni mtu maarufu? Ilikuwaje ukapenda hichi kitu?
Kwenye familia yangu hakuna mtu alosomea graphic designing. Yaani hakuna mtu alosoma kwanza mambo ya kompyuta kabisa hivi, hakuna. Ila ni mimi mwenyewe nilikuwa napenda kufanya graphic designing. Alafu kipindi hicho ninachosema wakati nakaribia kumaliza chuo, kulikuwa na kaka pale chuo, yeye alikuwa tayari anafanya kazi ya graphic designing somewhere. So nilikuwa sometimes unamkuta amekaa mwenyewe anafanya zile kazi, nikawa navutiwa vile anavyofanya kazi. Mimi si tayari, nilikuwa tayari nishaanza kujifunza funza mwenyewe kwa kuangalia YouTube. So yule alizidi kuniempower zaidi ili niendelee kufanya kazi hii ya graphic design.
Ilichukua muda gani pengine kujifunza na kuweza kabisa sasa kusema mimi hapa naijua vizuri hii kazi?
Hii kazi mpaka sasa hivi kwanza kiukweli na siko perfect, najiona kabisa kila siku nazidi kujifunza, sababu kuna watu ambao wanafanya vizuri zaidi yangu. Kwa hiyo mimi nikiona kazi ya mtu mwingine naona mimi bado sana, bado sijafikia kile kitu ambacho mimi naona hapa sasa nitakuwa nimefika. Lakini kwenye kujifunza ilichukua almost miezi kadhaa, 5 6 hivi. Yeah, na mpaka sasa hivi bado najifunza, kwa hiyo ni muda mrefu wa kujifunza.
Okay. Nafahamu unapojifunza unakuwa na malengo kuja kufanya kazi za watu, kuwafanyia watu kazi ili wakulipe. So baada ya kujifunza ilikuwaje rahisi pengine watu kukuamini? Nataka nielewe ile hatua ya watu kumwamini Mariam na kumpa kazi ilikuwaje? Ilikujaje yani? Uaminifu ulikujaje kwa watu?
I think uaminifu umekuja ni pale ambapo nikifanya designing ya matangazo huwa na post. Kwa kitu ambacho kikubwa kilichobeba uaminifu ni ile branding yangu. Tangazo, nikitoa tangazo sikai nalo, nalipost, nalishare kwenye social medias ili watu walione. Kwa mtu akiangalia tangazo langu anaona kabisa this is it. Ngoja nikafanya kazi na huyo mtu.
Okay.
Yes.
Na kama unakumbuka mpaka sasa hivi umefanya kazi na wateja wangapi, kampuni ngapi? Najua malengo yenu nyinyi bwana watu graphics ni kufanya kazi na watu wengi sana, makampuni mbalimbali. Kwa upande wa Mariam hii imekaje?
Mimi mpaka sasa hivi actually idadi kamili ya watu niliofanya nao kazi sifahamu. Nimefanya kazi na watu wengi, hata 20 wanafika, 30 wanapita. Kuna wale wateja permanent, alafu kuna wale wateja ambao anakuja tu anataka tangazo hili then kaondoka. Kwa na kazi nyingi ambazo nimezifanya, nyingi sana sana.
Idadi kamili siifahamu.
Na kwenye graphics hapo nafahamu kuna kategori nyingi sana bila shaka ambazo pengine nyinyi wataalam mnakuwa mnafanya. Labda ungetueleza wewe ni kipi yani, hebu tuweke wazi ni engo gani pengine Mariam anafanya au kila kitu kwenye graphics kunagusa?
Nikisema kila kitu kwenye graphics sijui nitakuwa namaanisha nini, lakini vitu ninavyofanya, nafanya graphics designing kama graphic designing, nafanya motion graphics ya video zile animations, nafanya video editing pia nafanya, photo editing nafanya hivyo.
Okay.
Kwao nimebase kwenye vitu hivyo.
Sawa. Nikiangalia umebezi sana kwenye graphics japokuwa unapiga pia picha. So picha iliingiaje hapo? Kasema sasa hebu niongeze pia ujuzi huu wa kutwanga photo.
Okay, katika kazi hii ya graphic designing kuna vitu ambavyo ukiwa unafanya designing zinahitajika picha, ukiwa una edit kitu inahitajika picha, na unajua some of pictures ambazo unaweza ukadownload ikawa mtu picha yake iko maybe ameifanyia copyright na kuwa si hivyo hivyo, inaweza ikaleta shida. So nilivyoona hivyo nikasema why nisinunue kamera ambayo mimi mwenyewe nitakuwa napiga picha ya kitu fulani nikitaka kwa ajili ya kutengenezea matangazo. Alafu pia nilikuwa na kitu idea ya kufanya social media management kwa sababu pia nafanya. So nataka katika package ambazo nitakuwa nawapatia clients wangu niwe nafanya designing ya vitu, mfano product labda designing, unaenda kufanya photoshoot ya product yake, unamfanyia tangazo la product yake, unamfanyia video nini, video ya ile ya product yake ili aweze kutangaza zaidi. Kwa hilo ndo yani kilichonijia ni hicho, natamani kufanya vitu vikubwa zaidi kupitia hii career.
Okay. Kwa upande wako kati ya graphics na kupiga picha, kipi kinakupa sana ni unakipenda zaidi? Naelewa kuna mwingine anakuwa mimi napenda sana graphics kuliko hata kupiga picha. Kwako ikoje?
Mimi napenda vyote. Yeah.
Kweli hakuna ambacho kimezidi hapo.
Amna, nikisema graphics nimeanza nayo muda mrefu. Photographing sina muda mrefu nayo, na kama miezi 5 hivi au 6. Kwa ukisema kupenda sana, mi vyote navipenda sana.
Okay. Sawa. Nikiangalia umri wako ni mdogo sana. Una miaka mingapi?
Na miaka naingia 23 mwaka huu.
Okay. Sasa kwa kipindi hiki una kitu kinaitwa Girls in Graphics. Hiko ni nini? Hebu ongea na Watanzania tuweze kufahamu.
Girls in Graphics ni project ambayo kwanza nina brand yangu inaitwa Mamiu Graphic Zone ambayo ina deal na kufanya graphic designing. And so kupitia Mamiu Graphic Zone, kupitia ujuzi ambao ninao ninafanya na practice kila siku, nikaona nianzishe project ambayo itaweza kuwasaidia vijana wenzangu, especially mabinti ambao katika career hii ni wachache sana. Kwa nikaona the solution kwenye kuongeza hawa watu kwenye tasnia hii ya graphic designing ambayo watu wasichana wengi wanaiona ni ngumu. Kwa mimi kama msichana mwenzao naona kabisa nitawa empower, kwa sababu yeye atajiona mimi msichana siwezi kufanya hii kazi, siwezi kusoma, lakini akishaona mwalimu ni msichana na anaifanya na ndo kazi yake inayompatia kipato kila siku, kwa atakuwa empowered kwenye kuifanya. Kwa lengo lake ni kuwasaidia mabinti ambao wako kwenye mazingira magumu, ambao hawana kazi. Unajua mjuzi mwenye ujuzi halali njaa. Kwa na believe nikishawapatia wasichana wenzangu elimu ya hii graphic designing, na mimi nitakuwa nimewainua kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Sawa, hebu tuweke wazi hapo sasa. Tuweke vizuri. Unawasaidiaje au wasichana wenzako? Ni kwamba unaandaa darasa, unakuja unawafundisha, au ni njia zipi unatumia pengine kufikisha elimu kwao?
Njia ninazotumia kufikisha elimu ni kwamba nina darasa, na hilo darasa ni la kila mwezi, linabeba wanafunzi 10 kwa kila mwezi, ambapo lipo Kariakoo, mtaa wa Faru na Sikukuu Fire. So ni darasa ambalo wanatoka huko walipo wanakuja kabisa darasani kusoma. Yes, na wanalipia shilingi 35,000 tu kusoma mwezi mzima huo.
Okay. Na tangu umeanzisha darasa hili Mpaka leo una muda gani? Nataka nielewe muda ambao pengine umeuchukua, lakini pia mwamko wa wanafunzi ukoje?
Njia ambayo nimeitumia kufanya darasa ni la kusoma face to face. Tunasoma program mbalimbali za kufanyia graphic designing, na nilianza kufundisha mwezi wa saba mwaka jana, yes, ndo nilianza kufundisha. Kwa mpaka sasa hivi itakuwa almost miezi kadhaa ya kwa na muda huo.
Okay. Sawa. Mwamko ukoje sasa? Kwa sababu unajua unapoanzisha kitu kuna mawili, kipate mwamko mkubwa au pengine pia kiende polepole sana. Kikoje hiki?
Actually mwamko ni mkubwa. Mwamko ni mkubwa, ila unajua target yangu ni kuwasaidia wasichana ambao unajua kuna mwingine amesoma kuanzia form 1 mpaka form 4 akaja akafeli. Mtu anaona pale ndo ame shut down, yani hawezi kufanya kitu kingine chochote, wakati vipo vitu ambavyo unaweza ukavifanya ukavisoma. Kwa hiyo mwamko wa watu ni mkubwa, lakini kuwafikia wale walengwa it's very hard. Unakuta mimi nina watu kadhaa, kwa hiyo kwa kila mwezi ukitoa message ama tangazo linawafikia watu wale wale kila siku, inashindwa kuwafikia wengine, lakini mwamko ni mkubwa. Nimepata request Dodoma wanataka kusoma, nimepata request Mtwara watu wanataka kusoma, nimepata request pia Zanzibar, toka juzi tu watu wametoka kunitafuta wanataka kusoma. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa, watu wanataka kusoma.
Okay. So bila shaka pengine kuna wanafunzi ambao wameshapata ujuzi kupitia wewe, kwa sababu mpaka watu wanakutafuta, pengine kuna kitu wamekiona kwako, ama nitakuwa nakosea?
Sahihi, watu wameona, na wanafunzi wengine wanaokuja ni wale ambao mtu kasoma, mwenzie kamuuliza umesoma wapi? Kwao wanaambizana, wanakuja. Kwao watu wanaelewa, watu nawahamasisha kiukweli, watu wanavutiwa na hii kusoma.
Okay. Sawa. Kwa ambaye hajui kabisa, yani yeye hajawahi kufanya graphics, akiona kompyuta kama vile kaona bomu, yani mtu anaogopa kabisa. Mtu huyo ukianza kumfundisha siku ya kwanza, inachukua muda gani pengine kuweza kujua vizuri kabisa? Mwezi, miezi miwili au ikoje?
Kwa mtu ambaye hajui kabisa kompyuta, anaanza kusoma nini computer application kwanza. Nafundisha pia computer application ambapo price yake ni tofauti na ile computer application ni shilingi 60,000. Ataisoma kompyuta kwanza, aijue kompyuta ili aweze kufanya kazi zake. Sifundishi mtu ambaye hajui kabisa computer graphic design. Inabidi kwanza aanze kusoma computer application kidogo, computer at least aweze kuijua kompyuta, afu baada ya hapo ndo anaanza kusoma graphic design. Na wengi ambao wanakuja hapa, mtu hajawahi kabisa kufanya graphic designing, haijui, anasikia. Kuna mwingine kompyuta anaijua lakini graphic designing haijui. Wengine wanakuja hapa, mtu amesikia tu graphic designing. Kuna mtu alikuja hapa kama watatu hivi, nikiuliza, kwa sababu swali langu la kwanza na huwa nawauliza, ukisikia graphic designing unaelewa nini? Mwingine anasema mimi sijui kabisa. Kwa mtu huyu anakuwa hajui kabisa graphic designing inamaanisha nini. So naanza kuelewesha kabisa graphic designing ni kitu hiki, ukiona hiki ni graphics, ukiona hiki ni graphics, hivyo.
Okay. Kwa mtu ambaye labda anacheza mpira, ukimuuliza wewe ulikuwa unamwangalia nani sana au unampenda nani, atakwambia mtu fulani, Messi, Ronaldo. Ukija katika muziki atakwambia labda Alikiba, namfuatilia sana kwenye muziki wake, labda msanii fulani. Kwako Mariam, kwa watu ambao wanafanya graphics hapa Tanzania, ni nani ambaye pengine umekuwa ukimtazama sana, unapenda kazi zake na unamfuatilia kwa kiasi kikubwa?
Mtu ambaye namfuatilia. Actually nilianza kufanya, mtu ambaye namfuatilia sasa, nilikuwa simjui, ila nilikuwa tayari nishaanza kufanya graphics. Kuna siku nakumbuka alinifollow Instagram, nilivyokuja kuangalia kazi zake nikasema wow, anafanya kazi. Kajanja Brand.
Okay.
Ni yeye ndo ambaye anani-inspire. Nikiangalia kazi zake naona kama bado na mimi natakiwa nifanye zaidi ili niweze kumfikia.
Okay. Sawa. So malengo ni kufanya kazi na kina nani? Naelewa kuna makampuni makubwa yapo, kuna wasanii ambao pia wanahitaji hizo graphics kwenye kazi zao, iwe ni wasanii wa muziki, ni wasanii wa filamu, iwe ni timu za hivyo yani. Nani ambaye pengine unatamani sana kufanya nao kazi?
Kati ya hao ambao nimekutajia?
Katika ulonitajia, mimi napenda kufanya kazi na mtu yoyote yule as long as atanipa kazi ambayo na yani kwanza nikifanya kazi ya graphics na enjoy, napenda sana kufanya. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote yule. Natamani kufanya kazi na watu wakubwa, makampuni makubwa wenye TV sawa, natamani kufanya kazi kwenye TV pia, kufanya zile animation, at least nikiwa naangalia hivi inapita kwenye TV naona wow, kazi yangu ile pale.
Okay. Nimekuaddress pia kama ni photographer. Unapiga picha. Sasa labda akatokea mtu anataka Mariam uwe ni official photographer wake, umeona, kwa muda labda anakulipa hela nzuri kabisa, akienda kwenye kazi zake upo na unampiga picha, ikoje? Hakuna mipaka kwako?
Mipaka lazima iwepo, lakini mimi nafanya kama akitokea mtu akasema naweza nikafanya naye kazi, ni kiasi tu cha kuelewana kwa muda, kwa sababu nafundisha pia jamii, naisaidia jamii yangu, jamii inanihitaji. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia schedule za kazi za mimi na yeye tunafanyaje.
Okay. Unasema pia unafanya animations hizi za movie, vipi? Ushafikiria pengine mbeleni kuja kufanya animation ya movie fulani hivi hata ya dakika 10, 15?
Ya, nafikiria kwa sababu kwenye animation kila kitu mimi nimejifunza mwenyewe. Kwa hiyo hata animation bado naendelea kujifunza.
Okay.
Kwa hapo baadaye nikishakuwa perfect nitafanya.
Sawa. Kwa wanafunzi ambao pengine wanataka kujiunga na darasa lako, ni kwa njia ipi tuseme mtu anaweza kupata kujiunga kwako, ambaye yuko mkoani, anapiga simu, yani anakufikiaje? Kwa sababu najua wengi wataona hii na watatamani pengine kujifunza hao mabinti. Unaona wanakufikaje?
Okay, jinsi ya kunifika kwa namba zangu za simu ni 0657 21 73 13. Ofisi ipo Kariakoo, Faya, mtaa wa Faru na Sikukuu, karibu na hospitali ya Dr. Hamiri. Na kujiunga na darasa ni unafanya malipo ya shilingi 35,000 kwa njia ya simu. Then ukishafanya malipo, kitu ambacho unatakiwa uwe nacho yani vigezo, utayari wa kusoma.
Okay.
Na kifaa chako cha kusomea, laptop.
Kwa hiyo wewe unafundisha mabinti tu. Sisi waungwana vipi? Watoto wa kiume. Labda kuna wengine natamani kuja kujifunza na ni mwanaume, nafasi hiyo haipo.
Nafasi ya mwanaume kusoma ipo, nafundisha, lakini mimi nilibezi sana, nilikuwa sifundishi actually, lakini sasa hivi nafundisha kwa sababu nimelalamikiwa sana, nimepewa malalamiko, lakini the price is too different kwa wanaume na wanawake. Nyie hela mnazo, matajiri.
Mnatubagua, si ndio?
Hamna, kwa sababu wanaume wako wengi kwenye career. Kwa hiyo mtu akitaka kusoma ni anasoma, ameamua kusoma. Kwa hiyo mwanaume akitaka kusoma analipia shilingi 100,000 yake anakuja kusoma. Mwanamke ni 35,000 tu.
Maana wewe gap kubwa sana hiyo, laki kwa 35.
No, sio kama sitaki wajue kujifunza. Mimi unajua kila kitu kina malengo yake. Lengo langu ni wasai, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. I know challenges ambazo mabinti tunapitia pale ambapo hali inakuwa ngumu. Yani inaweza kutokea mtu kamaliza kusoma ameshindwa kuendelea na elimu, kafeli, au unajua sasa hivi ajira kupata ni ngumu. Kwa hiyo it's better mtu akajiajiri. So kama mtu ataamua yeye kusoma yeye kama yeye binti, na imani kwa namna moja ama nyingine atainuka. Kwa changamoto wanazokutana nazo hali inapokuwa ngumu ni kubwa sana. Mimi najua ni msichana na kuna vitu vingi ambavyo nimevipitia pia. Kwa mpaka nimechukua decision ya kuwasaidia mabinti wenzangu, nimeamua kwa sababu hata ukiangalia ada ya graphic designing ni 300,000, 350,000 sehemu zingine. Kwa utaona kwa kiasi gani ambacho nimeamua kuwasaidia hawa wasichana.
Sawa, labda cha mwisho sasa cha kuzungumza na Watanzania na mabinti ambao pengine wanapenda kazi hii ya graphics, lakini wanaogopa, wana hofu kuona pengine wanaume wametawala katika sanaa hii, unawaambia nini la mwisho labda, maana wewe unafanya hii kitu?
Kitu ambacho napenda kuwaambia mabinti wenzangu, hii kazi Si kazi ya wanaume peke yao, ni kazi ambayo ukiamua kufanya unaifanya, sababu kwanza kuna ile mindset ambayo watu wanajua kuna kazi za wanaume na kuna kazi za wanawake, which is not true. Kuna kazi ambazo, yani kazi mimi na believe kazi zote ni za wanaume na wanawake, watu wote wanaweza kufanya kazi, kazi ya aina yoyote, ni ile kufanya tu, kuwa na uamuzi. Kwa hiyo nataka ni wa empower wajue kwamba wao wanaweza, wakiamua kusoma hichi kitu wanakiweza kukisoma. Mimi nipo na ndo ninawa empower, mimi ndo nipo graphic designer, ndo ninawaambia kazi hii si ya wanaume peke yao, wawe empowered, wakiamua kusoma wataweza kufanya vizuri na kuweza kusimama wao kama wao kwenye career.
Sawa, hongera sana.
Asante sana.